Madam, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kwa umepoa hivyo?
Mzima.
Wewe kwanza tunatamani tujue majina yako.
Naitwa Mrs. Magobo. Nipo Vigwaza Kambini.
Mrs. Magobo ndo MC Mrs. Magobo.
Gobo ya.
Hivi kwa mfano umetembea njiani ukasikia mtu anakusifia anakuambia yule mama anajua, yule MC anajua, ila anapandisha sana kisukari, wewe utajisikiaje?
Hii kazi bila kupandisha kisukari huwezi ukawa na vibe kidogo. Lazima uwe na kisukari kidogo, yani vile unavyotaka na wewe unataka.
Yaani anapotaka kuja
Na unapotaka kuja na unavyokupokea.
siniambie.
Yeah.
Hii kazi umeanza mwaka gani?
Nimeanza tangu 2000 na kitu kama na 22 hivi. Yeah.
Changamoto gani umezikuta kama umekutana nazo, kama wewe ni mama lakini pia ni mke wa mtu unafanya kazi, lakini ujue changamoto za ma MC wa kike na wa kiume wanasifika kwa kile kitu ambacho tunasemaga ni ile kitu ni nyoshe moja kwa moja, ni malaya na nini, the way vile wanavyotafsiri. Wewe kama changamoto hizi unazipokeaje?
Changamoto ni nyingi sana kwenye kazi kama hii, kuna malawama nyingi sana zinatokea. Kwa hiyo huwa tunapambana nazo, afu mimi lawama si mzigo, unajua kuvumilia naweza. Sawa, yani lazima ukutane na changamoto nyingi, kuna lawama, maneno, hata kama hujachamba unaonekana umechamba. Kwa hiyo ndio hivyo. Inakuwa hivyo. Yani unatakiwa MC mwenyewe kwanza usiogope maneno. Na maana ma MC wote tungekuwa tunaogopa maneno tusingenenepa kama hivi. Yeah.
Eh?
Yani ma MC tungekuwa tunaogopa maneno tusingenenepa kama hivi.
Oya, kila siku unapoenda sehemu unakutana na kodi mpya. Hii hapa inasema hivi, kama MC ukiogopa maneno huwezi kunenepa bwana. Maneno yake huyu hapa madam. Umekuja kwenye party ya rafiki yako, mshikaji wako Aridi. Una lipi la kumzungumzia au una lipi la kumwambia?
Alidi tunampenda sana, nampenda familia yake, ndani ya familia yake mama yake kipenzi ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo nipo hapa kama mama mdogo, nipo hapa kama bibi, nipo hapa kama jirani, nipo hapa kama ndugu pia wa karibu.
Taji huduma yako wanakupata vipi? Sisi tunaondoka moja kwa moja.
Yaani watu wakitaka huduma yangu huwa wananipata kwa namba za simu za kwangu au labda za mpenzi wangu hivyo.
Tiririka. Sisi tunataka namba za simu tukupigie tukupe maisha.
Namba za simu 0659 300 599.
TikTok wala Facebook.
Wala Twitter.
Anachoogopa nyinyi mnaojifanya mnaopenda kulelewa, huyu hata alei mtu. Yeye kashalea watoto wake inatosha. Basi mimi nikutakie mapumziko mema.
Asante.
Haya. Kutana na moja kati ya majirani ambao wanaishi nao Aridi, nazungumza pande hizi hapa za Vigwaza. Tunaenda kuyajua machache, lakini pia tunaenda kufahamu jina lake. Lakini je, anamzungumziaje Aridi mtaani? Lakini pia ameweza kuja kwenye birthday party ya mtoto wake na Aridi. Madam, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ndema aka Fatuma au Mama Asnat Vigwaza.
Unamzungumziaje Aridi unavyoishi naye mtaani?
Alidi mimi sio jirani yangu, isipokuwa Alidi mimi ni kaka yangu, mtoto wa mama wangu mdogo.
Sawa, unamzungumziaje?
Hana baya na wala hajawahi kunifanyia baya, sijui kwa wengine. Unajua ukweli uwaga unamweka mtu huru kuliko kwa sina cha kuzungumza. Kama kuna kingine nioji
Basi nashukuru.
naye pia.
Asante.
Da.
Yes, tumekutana na moja kati ya mtu designer, mimi napenda kuwaita hivyo, wabunifu wakubwa sana. Bana bro, mambo vipi? Tunatamani tujue majina yako, lakini badala ya hapo tujue kwenye hii shughuli wewe umetumia nguvu ya kiasi gani mpaka kupapendezesha ukumbi mzima.
Eh bwana, kama mambo ni fresh kabisa. Kwa majina anaitwa Victus Politikesi. Ni mzao kabisa pale Bwawani, lakini makuzi yangu kabisa nimekulia Bwawani, ila mazingira ya kusoma nimepatikana nafasi ya kusoma Vigwaza sekondari, ila tuachane na hayo. Kwa mazingira ya kazi kama unavyoiona, kazi imeshine, kazi imependeza, na kazi kama zile mimi ndo mambo yangu. Kama hiyo maanake ni simple ya kawaida ambaye hela ndogo kiasi chake cha shilingi 150,000 tu ya Kitanzania.
Tukihitaji kupata huduma yako tunapata kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, unatumia kama nani?
Natumia kwa jina la Victus Politikesi, Victus Case.
Namba za simu?
07 60 90 68 72.
Unyama mzee.
Baridi baridi.
Bana, tumekutana na mtu mmoja ambaye tunaweza tukasema ukumbi mzima kwangu mimi nimemwona yeye peke yake tu. Sijajua yuko single ama vipi. Dada, mambo?
Poa.
Tunatamani kujua majina yako.
Naitwa Nurat.
Nurati, Aridi ni mshikaji wako, Aridi ni rafiki yako, lakini leo umekuja kumuishi kwenye birthday ya mtoto wake. Una lipi la kumzungumzia? Una lipi la kumwambia?
La kumwambia kwamba Tumekuja kwa ajili yake, na sisi tukipata sherehe zetu aje kwa ajili yetu. Hamna chizi shughuli. Mtu kwako mtu. Sawa. Hivyo tu. Rafiki yangu sana yani.
Naona kama umekamia shughuli ukasema leo lazima nitingishe kabati. Why?
Yaani nimetoka Mbagala nimefika hapa saa 5, si unaelewa, fanya kama unaona. Lazima nifike na nimefika kweli.
Aibu utaona wewe.
Aibu utaona wewe, yaani namkubali.
Bale, amekwambia ametoka Mbagala mpaka pande za Chalinze, nazungumzia Vigwaza. Wewe kwako lini?
Mi mwakani.
Mwakani.
Tukutane mwakani.
Kwa mwaka hujazaliwa bado.
Shamaliza. Mwakani tarehe 4 mwezi wa 3 shengesha kwangu. Wewe utaacha ndawa.
Usiniambie. Bale basi poa, mimi nikutakia kila la heri.
Haya, nashukuru sana, tuko pamoja.
Pamoja.
Poa.